Unapendwa. Bwana Yesu apewe sifa. Tukasema ya kwamba watu ambao wanafahamu pendo la Mungu katika maisha yao ni watu ambao wana uwezo wa kuwapenda wengine. Moja ya uthibitisho ya kwamba pendo la Mungu liko ndani yako ni namna unavyowapenda watu wengine, namna unavyowatreat watu wengine. Na ndio maana katika kitabu cha Yohana wa kwanza 4 kuanzia mstari wa 10 pale anasema kwamba watu wataona ama watajua kwamba Mungu anaishi ndani yetu kwa kuangalia namna tunavyopendana. Ina maana namna unavyompenda jirani yako inazungumza ni kiasi gani unaujua na kuufahamu upendo wa Mungu kwako. Kwa sababu kama unatambua kwamba kama unayajua maovu mangapi umekuwa ukimtendea Mungu na bado katika hayo maovu yote na makosa yote bado anakupenda, upendo wake haujawahi kupungua, hauwezi ukamchukia mtu ambaye amekukosea kosa moja. Na ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba hivi, mnatakiwa kusamehe 7 mara 70 kwa siku. Kwa hiyo haijalishi jirani yako atakukosea kiasi gani, tunatakiwa kusamehe kila wakati. Tunatakiwa kuonyesha upendo wa Mungu kwa wenzetu. Kanisa la zamani, kanisa la kwanza, wanafunzi wa Kristo walikuwa wanashare mafanikio, wanakula pamoja na hapakuonekana kama kuna upungufu katika lile kanisa. Walikuwa ni watu wa kusaidia wajane, kusaidia maskini, kusaidia wasiojiweza. Kwa ili ABC Global Mwanza tuwe na uwezo wa kuvuta watu wengine waje, tuwe na kuongezeka, lazima tudhamirie kuwa watu wenye upendo. Lazima tudhamirie kuwa watu wenye nini? Wenye upendo. Tuache tabia ya kunyoshea watu vidole. Moja ya tabia mbaya sana ambayo ipo katika mwili wa Kristo, kunyoshea watu vidole. Kama Mungu angetunyoshea vidole, tusingaliokolewa. Kwa sababu wote tumeokolewa kwa neema. Hakuna mtu ambaye ametenda mema sana mbele za Mungu akapata haki ya kupata wokovu.
Amina.
Lakini tunapata haki ya wokovu kwa sababu ya kazi ya Calvary. Sio kwa sababu ya matendo yetu mema. Sio kwa sababu wewe ni mfungaji sana ama ni muombaji sana.
Amina.
Lakini wote tunapata haki ya wokovu na kuwa wenye haki wa Mungu kwa sababu ya neema. Kwa ukitambua hivyo, utakuwa unatamani na wale wa nje waipate na kuipokea neema ya Kristo. Na nikasema kitu ambacho natamani sana kiingie katika ufahamu wetu. Tukilifahamu pendo la Mungu, tunakuwa ndio na ujasiri, lakini pia linabadilisha namna tunavyohubiria watu nje. Nimechunguza wahubiri wengi wa mitaani, mahubiri yetu yanakuwa ni ya point. Wewe mlevi, uende motoni. Wewe mzinzi, uende motoni. Waonyeshe upendo wa Kristo. Waambie Mungu alikaa mbinguni akasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa. Waambie Yesu alikuja ulimwenguni kwa ajili ya dhambi yako. Njoo kwa Yesu akupe uzima na uwezo wa kuacha dhambi. Najua unahangaika kuacha uzinzi. Najua unahangaika kuacha kunywa pombe. Najua unahangaika kuacha kusengenya. Njoo kwa Yesu akusaidie. Mtu akiona kumbe kuna upendo, kumbe Mungu anaweza akanipenda pamoja na machafu niliyokuwa nayo, kwa nini nimkatae huyu Mungu? Nitakuja nimpokee kwa sababu nimetambua kwamba upendo wa Mungu hauangalii dhambi tulizokuwa nazo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini tukajifunza kwamba sisi ni wenye haki wa Mungu. Na tukasema kwamba kuwa mwenye haki wa Mungu ni silaha inayotusaidia kuzuia mishale yote ya adui. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukitambua kwamba wewe ni mwenye haki wa Mungu, inakupa ujasiri wa kumiliki ahadi zilizopo ndani ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Tukazungumzia vitu vingi, tukasema ya kwamba tunapokea hiyo haki kwa njia ya imani, kwa sababu kwa njia ya kikawaida ama kwa namna ya kibinadamu hatuwezi kufanyika haki ya Mungu, lakini kwa imani tunafanyika kuwa haki ya Mungu. Tukazungumza vitu vingi, lakini kitu kingine ambacho tulikizungumza juzi Ni tukaangalia aina ama viwango vya imani. Tukasema kwanza kwamba kuna aina kama tatu, wengine wanasema 4, 5, lakini tukazungumzia aina tatu, viwango vitatu vya imani. Tukasema kiwango cha kwanza ni imani isiyokuwepo. Kuna watu hawana imani kabisa, pamoja na kwamba wapo kanisani, wanajiita walokole, tunajiita walokole, lakini ndani yetu hatuna imani na Mungu. Pamoja na kwamba tunaomba, lakini bado hatuna imani na Mungu. Na tukaona mfano katika kile kitabu cha Marko 4:35 mpaka 40. Wanafunzi wa Yesu walikuwa katika chombo hapo na Yesu, wameyaona matendo ya Yesu, wameona namna Yesu anaponya vipofu, anafufua wafu. Pamoja na hayo yote hawakumwamini Mungu. Wako naye katika chombo, lakini bado wakalalamika, "E Bwana, si vyema kwako, ni vyema kwako kuona tunaangamia." Yesu akatuliza ile bahari, afu akawaambia, nyinyi mmeona haya yote, mpaka sasa bado hamna imani. Kwa tukagundua kumbe kuna uwezo wa watu kutokuwa na nini? Na imani, na pamoja kwamba wako kanisani na tuko tunamuita Yesu. Na tukasoma kile kitabu cha Luka 17:5-6. Wanafunzi wa Yesu wanamwambia Yesu, Bwana, tuongezee imani. Yesu akawatazama akawaambia, imani gani? Kwa sababu ninyi kama mngalikuwa na imani hata punje ya haradali, mngeweza kuambia huu mlima ng'oka ukatupwe baharini na ungetii. Lakini ninyi hamuna imani. Kwa kuna hivyo kiwango, kuna watu ambao wapo katika hiki kiwango cha kutokuwa na imani, na wengi tupo katika hii level ya imani, hatuna imani kabisa. Na tukasema kwamba utajuaje kama wewe upo katika hii level ya imani isiyokuwepo? Cha kwanza ni roho ya woga, uingiapo katika changamoto, hatutoelezea hapo kwa sababu ya muda. Tukasema kuwa na maombi ya malalamiko, lakini pamoja na kwamba una maombi ya malalamiko, hauamini wala hauna matarajio kutoka kwa Mungu. Tukaangalia kiwango kingine cha imani kinaitwa imani haba. Imani haba. Bwana Yesu apewe sifa. Imani haba ambayo tukaona katika ile Mathayo 6:26 mpaka 30. Tukasema kwamba utajuaje kwamba wewe una imani haba? Utaandika na Mathayo 8:26. Ukiwa ni mtu mwenye kujitaabisha, ukiwa ni mtu mwenye mashaka, na ukiwa ni mtu mwenye kutumia akili zako mwenyewe kujiletea matokeo. Tukasema hivi, watu wenye imani haba ni watu ambao wanaingiza logic ili kuboost imani zao. Na nitatoa tena mfano ambao niliutoa juzi ya kwamba anakuja mtu ana cancer stage 4 na mwingine ana cancer stage 1. Mtu anakuja hadi namwamini Mungu, mtu yule anaumwa cancer stage 4, namwamini Mungu katika uponyaji. Lakini unamwambia una cancer gani stage 4? Hii stage 4 hii ni isharika, ishafanya hivi, hii haiwezekani. Kwa unaweka logic kuboost nini? Imani. Lakini unamwangalia yule mwenye cancer stage 1 unasema hii inawezekana hii. Watu ambao wanaweka logic kuboost imani zao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanaangalia mazingira kuboost imani zao. Kwa mazingira haya sidhani kama kitu fulani kitafanikiwa, lakini kama ukifanya kwenye mazingira yale inaweza ikafanikiwa. Tunaweka logic, tunatafuta patterns ambazo zinaweza zikatuhakikishia kwamba katika hili Mungu anaweza kutenda. Bwana Yesu apewe sifa. Na watu wa mwisho ama kiwango kingine cha mwisho cha imani, tukajifunza kwamba kuna imani inaitwa imani kubwa. Yesu apewe sifa. Watu wenye imani kubwa ambao tuliangalia katika ile Mathayo 15:21 mpaka 28, lakini tukaangalia pia katika Mathayo 8:10. Na kitu tulichogundua katika watu hawa wenye imani kubwa, yule mama ambaye alikuwa na imani kwa ajili ya mtoto wake na yule askari ambaye alikuwa na imani kwa ajili ya kijana wake, wote walikuwa si watu ambao wanaambatana na Kristo. Walikuwa si watu wa kanisani, si watu ambao waliyaona matendo makuu ya Bwana, lakini walisikia. Na Yesu akasema, sijawahi kuona watu wenye imani kubwa namna hii. Na jana tukaanza katika kipengele ambacho tukajiuliza kwa nini Mungu anachukia hofu na kutokuamini. Tukasoma kile kitabu cha Ufunuo 21:8, Nehemia 6:10 mpaka 14 na Warumi 14:23, ambayo inasema katika kila tendo lisilotokana na imani ni dhambi. Ufunuo inazungumza kwamba watu wenye hofu na wasioamini sehemu yao ni ziwa la moto, sehemu yao ni sawasawa na wazinzi na waongo na waasherati na wachawi.
Anaanza na wenye hofu na wasioamini. Lakini kutokuamini ni kitu ambacho tunakichukulia kawaida, kama ni jambo la kawaida. Na ukweli ni kwamba kama hauamini, sehemu yako ni ziwa la moto. Tukaona mfano wa wana wa Israeli ambao waliyaona matendo makubwa ya Mungu aliyowafanyia walipokuwa Misri na walipokuwa jangwani, lakini pamoja na kuyaona matendo hayo ya Mungu hawakuamini. Kilichotokea, hakuna hata mmoja aliyeingia katika raha ya Kristo Kanaani, kwa sababu ya kutokuamini. Tukasema hata Musa, Mungu alimzuia kuto kuingia Kanaani kwa sababu ya kutokuamini. Kuna mambo utayakosa na utakosa na mbingu kwa sababu ya kutokuamini. Walioingia Kanaani ni wale ambao waliamua kumwamini Mungu, Joshua na Caleb. Pamoja na kwamba walipoenda kuipeleleza nchi walikutana na majitu, walikutana na vitu vya kutisha, havikuwazuia kumwamini Mungu, havikuwazuia kuamini nguvu iliyopo katika Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa katika kila eneo ambalo hauamini Mungu, uogope. Ndio maana Biblia inasema hivi, kama ikaliko ahadi ya kuingia katika raha ya Kristo, na tuogope mmoja wetu asije akakosa kuingia. Tuogope mmoja wetu asikose kuingia katika raha ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa imani, kutokuamini ni dhambi. Kutokuamini kunaleta hofu. Kutokuamini kunaleta mashaka. Mungu anachukia kutokuamini kwa sababu utagundua kwamba watu ambao hawana imani huwa wanajawa na hofu, na mara nyingi dhambi nyingi zinatokana na kuwa na hofu. Hofu ni chimbuko la dhambi nyingi sana. Na tukasema pia kwamba hofu ama kutokuamini kunaambukiza. Ukikaa na watu ambao hawaamini, automatic na wewe utajikuta hauamini. Tukasema kwamba watu wengi wameacha kufanya biashara, wameacha kuheshimu waume zao, wameacha kupenda wake zao kwa sababu kuna maneno ya hofu waliyasikia, wakaruhusu yaingie ndani yao, wakajikuta nao wameambukizwa ile hofu, wameanza kutokuamini. Mtu anakwambia nimefanya biashara ya makande miaka 10 sijafanikiwa. Unadhani wewe utaweza? Unaingia na hofu wakati Mungu amekwambia fungua biashara ya makande. Hofu inaambukiza. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukazungumza tukasema kwamba kama kuna hatua ya kwanza tunaotakiwa kuchukua ili tuweze kuwa na ujasiri ndani ya Kristo ni kujizungushia watu sahihi ambao wana misuli ya imani ndani yao.
Amina, amina, amina.
Punguza watu wote ambao unajua hawa nikizungumza nao wanazungumza masengenyo, wanazungumza uzinzi, wanazungumza zinaa, wanazungumza uongo, kwa sababu mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa lazima tuwe makini na watu ambao tumejizungushia katika maisha yetu. Unataka kuwa mkuu, tafuta mtu ambaye unatamani kuwa kama yeye, ana kitu chako na amefanikiwa katika hilo eneo.
Amina.
Kwa sababu ukikaa na wenye mafanikio wanakuambukiza mafanikio. Nikasema kwamba kuna msemo unasema hivi, kama una marafiki wanne waongo na wewe ni mtu usidanganya mmoja, hapo kuna watu waongo wangapi?
Watatu.
Watano. Kama una marafiki wasioamini wanne na wewe peke yako ndiye unayeamini, hapo kuna watu wasioamini watano. Na ukitaka kuamini kwamba hofu inaambukiza, waangalie wale watu 10 waliotoka kuipeleleza Kanaani, walirudi na maneno ya kutishiana, waliwatishia wana wa Israeli, wakawapa taarifa mbaya, wakaamini, hofu ikaingia ndani yao, wakatamani kurudi Misri. Hata Joshua na Kalebu walikuwa tu watu wawili, walishindwa. Walishindwa. Nataka ufikirie, hawa walikuwa wawili, hawa 10, walishindwa kuambukiza imani yao kwa wale watu wengine, kwa sababu kulikuwa na watu 10 wasioamini. Una ilivyokuwa mbaya kujizungushia watu ambao hawaamini. Nikasema kwamba usiogope kupoteza watu for the sake of your destiny, kwa ajili ya Usiogope kupoteza watu kwa ajili ya ndoa yako. Usiogope kupoteza watu. Una rafiki ambaye kila siku ukikaa naye anazungumza tu ndoa mbaya sana, wanaume wote fisi, sijui amefanyaje. Mkimbie haraka, kama ambavyo Biblia inasema hivi, ikimbieni zinaa, kimbia kutokuamini, kimbia maneno yote ambayo yanaweza yakaingiza hofu ndani yako, kimbia watu wote ambao wanaweza wakapanda mbegu ya uharibifu ndani yako.
Amina.
Kama kampani yako ni watu ambao wao kazi yao ni kuzungumza kwa habari ya kunywa pombe, kwa habari ya uzinzi, itaingia hiyo mbegu ndani yako, itaharibu ile tabia njema, ile mbegu njema ambayo Mungu amepanda ndani yako. Biblia inasema chuma hunoa chuma. Tukasema sasa inategemea huyo mtu rafiki yako alikuwa naye ipo chuma, moto unoa moto, nini chuma unoa chuma. Inategemea sasa ni chuma katika eneo gani? Yamkini ni chuma katika uzinzi, yamkini ni chuma katika uongo. Kwa usiogope kupoteza watu. Moja ya jambo ambalo niligundua mapema sana ni kupunguza watu ambao najua wanaweza wakaharibu hatima yangu.
Amen.
Punguza. Unatumia tu hekima, unapunguza, unapunguza. Kwa sababu Biblia inasema hivi, kila mtu atasimama mwenyewe mbele ya kiti cha hukumu kutoa hesabu ya matendo yake. Hautosimama na wewe rafiki unayemng'ang'ania, utasimama peke yako. Kwa ni vyema mapema kabisa ukakata connections na hao marafiki ambao wasiofaa. Ni sawa kuwa na watu ambao unataka kuwasaidia. Ah, yule rafiki yangu mimi nataka nimsaidie, nimetoka naye mbali. Je, yeye anataka kusaidiwa? Anataka kusaidika? Kwa sababu kama hataki kusaidika, ina maana atakulazimisha tu uingie katika njia zake. Ni tofauti na kuwa na rafiki ambaye ndiyo ana mambo mabaya, lakini anatamani kusaidika, anatamani kuwa sawa. Nisaidie rafiki yangu, umekuwa vizuri na mimi nisaidie. Anatamani. Huyo ni rahisi kumleta na kumvuta katika njia yako. Lakini ukiwa na mtu ambaye hataki kusaidika, unamwambia mimi mbona na ndoa nzuri, mbona mimi na mume wangu tunaishi tu vizuri, tuna amani. Anakwambia wewe Mama Judith, wewe acha uongo bwana, unajua nyinyi walokole nyinyi mnajishaua. Kimbia. Hataki kusaidika, ameamua kuamini katika kweli ya dunia hii. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anachukia hofu kwa sababu inaweza kuambukiza. Hofu inaambukiza. Kutokuamini kunaambukiza. Kutokuamini kunaambukiza. Kama mambo mabaya yanaambukiza na mambo mema yanaambukiza. Ukiwa na marafiki ambao wamejaa imani, ukienda kwao ukawaambia, nataka kukata tamaa kwenye hii biashara, watakwambia hapana, usikate tamaa. Mbona mimi najua Mungu atakuvusha hapo. Mbona najua utafanikiwa katika hiyo biashara. Na unajikuta na wewe unaweza kuwa na imani kwa habari ya lile jambo wakati ulikuwa umekata tamaa. Nampenda mdogo wangu. Kila wakati ninapokuwa nimechoka, mdogo wangu anaitwa Karen, ni mtu ambaye huwa ananitazama, ananiambia, dada, unajua mimi nakutazama wewe. Hapana, nyanyuka. Jizungushie watu ambao watakusukuma mbele, sio kukurudisha nyuma. Watu ambao watakupa hatua za ushindi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anachukia hofu kwa sababu hofu inaweza ikakufanya ukamkana Mungu, kama Petro alivyomkana Kristo mara tatu. Unadhani nini kilisababisha Petro akamkana Kristo? Hofu na mashaka. Alidhani akikiri kwamba na yeye ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu atakamatwa, atauawa. Hofu ndio kwenda ukasema, mimi sio mlokole. Mtu anakusalimia, mama, Bwana Yesu asifiwe. Ah, huyu nani? Nakula kona. Wangapi tunakataga Bwana asifiwe barabarani? Watu watanijua mimi mlokole, wataninyima kazi. Hofu inainua nguvu. Hofu inapofusha macho. Ukiwa mtu wa hofu, ni ngumu kuona sawasawa na Mungu anavyoona.
Watu wasioamini ni watu ambao hawana uwezo wa kutazama namna ambavyo Mungu anatazama, na ndio maana wanashindwa kuamini. Watu wenye imani ni watu ambao wameamua macho yao kuwa wazi kuona vile Mungu anavyoona. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana ukikutana na mtu ambaye haamini, unamwambia mimi mbona naona mpenyo, anakuambia unaona vibaya. Unaona vibaya. Wote tuna Roho Mtakatifu bwana. Unaona vibaya. Wewe Mama Judy kabisa kabisa unasema kabisa kabisa pale naweza nikafanikiwa. Mimi naona utafanikiwa. Sidhani. Ukiwa na hofu unapofusha macho. Hofu inapofusha macho ya mtu. Anashindwa kutazama namna ambavyo Mungu atazama. Ndio maana wale wapelelezi 10 walishindwa kuona sawasawa na Mungu alivyokuwa anaona. Wana wa Israeli wakajiita wao ni mapanzi, wakati Mungu alikuwa anawatazama kama majitu kwa sababu ya hofu. Hofu inaweza ikakufanya ukajihisi mjinga, ukajiona kama wewe si wa thamani, haustahili kazi uliyokuwa nayo, haustahili ndoa nzuri, haustahili watoto bora. Hofu inazuia baraka kwa sababu unashindwa kuona kama vile Mungu anavyoona. Hofu ni mbaya sana. Hofu ni mbaya sana. Hofu ni kitendo cha kumdharau Mungu. Na ndio maana Mungu akawaambia Musa, hawa watu wako watanidharau mpaka lini? Yaani unaposhindwa kumwamini Mungu, anakaa mbinguni anasema huyu mwanangu atanidharau mpaka lini? Atadharau nguvu yangu mpaka lini? Atadharau uwezo wangu ulioko ndani yangu mpaka lini? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukaangalia mambo ya msingi yanaweza kuimarisha ujasiri wetu ambao tumezungumza. La kwanza ni kujizungushia watu sahihi. Unataka kufanikiwa katika eneo la biashara, hakikisha unajizungushia watu ambao wamefanikiwa katika eneo la biashara na wanaweza kukupush kwa njia ya imani kwamba unaweza kufanikiwa katika eneo la biashara. Unataka kuwa na ndoa nzuri, jizungushie watu ambao wana mafanikio katika ndoa zao nzuri. Tazama vitu vitakavyopush imani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Unataka kufanikiwa katika eneo la elimu, jizungushie watu ambao wamefanikiwa katika eneo la elimu. Nikatoa mfano jana, wanafunzi ambao tuko mahali hapa, usiwe na marafiki ambao ni vilaza na hawataki kufanikiwa katika eneo la elimu. Yaani anapata zero na hana mpango wa kupata hata moja. Unajua kuna tofauti ya mwanafunzi ambaye amepata zero lakini unaona jitihada zake katika kuitafuta moja. Lakini kuna wale ambao wana zero na hawana mpango wa kupata moja. Kwa jizungushie watu sahihi. Sema nitajizungushia watu sahihi. Sema kwa ujasiri. Kwa yule rafiki yule, nikasema jana kwamba yule rafiki yule mnayesengenyanaga naye, nasengenya watu siku nzima, au hata muda kusoma Biblia, anza kutafuta hekima ya kumpush mbali na wewe, kwa sababu atakufanya usiingie mbinguni. Sema tena kwa ujasiri, nitajizungushia watu sahihi. Ninajitenga na marafiki wabaya. Ukiona wanazidi kung'ang'ania, mwambie Mungu achilia. Anyway, no, hiyo ombi sio nzuri kwa watu ambao Haleluya. Okay. Nikasema namna nyingine ambayo inaweza ikatusaidia kutembea na ujasiri imara ndani ya Kristo ni kutafuta kufahamu ahadi za Mungu na sheria zake. Tafuta kujua Mungu anasema nini kwa habari ya hiko ambacho namwamini Mungu. Mungu anasema nini kwa habari ya elimu yako? Tafuta maandiko, kaa hapo, tulia katika hayo maandiko. Mungu anasema nini? Uweze ukasema kwamba unamwamini Mungu kuwa na ndoa nzuri na hauna andiko hata moja kichwani linalozungumzia kwa habari ya ndoa. Uweze ukasema kwamba unamwamini Mungu katika kufanikiwa katika eneo la elimu na hauna andiko hata moja kichwani. Tafuta maarifa, tafuta kufahamu Mungu anasema nini kwa habari ya hiko unachomwamini. Tafuta kufahamu. Unataka La Mungu. Mungu anabarikije watu? Anainuaje watu? Sheria za kuinuka zipoje? Kanuni zake zipoje? Weka bidii katika kutafuta maarifa katika eneo lolote unalotaka kufanikiwa. Nikatoa mfano mama mmoja anaitwa Pastor Mildred from Nigeria. Alikuwa amekaa muda mrefu kwenye ndoa yake bila kupata watoto. Alichoamua kukifanya, hakwenda hospitali, hakwenda kutazama madaktari. Alitafuta maarifa kwa habari ya watoto katika neno la Mungu. Akawa anafanya kama dozi, asubuhi akiamka anajinenea yale maandiko, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, mpaka sasa hivi ana watoto wazuri watatu. Kwa hiyo usione ni hasara kuorodhesha maandiko ya uchumi na kila siku asubuhi unaamka unayatamka, unayatamka. Unaweza ukaona kama ni kitendo cha kawaida, lakini unatengeneza kuwa halisi katika ulimwengu wa kimwili. Unatengeneza mazingira ya ile neno ambalo umelitambua kuwa halisi, kuvaa mwili na kuwa halisi katika ulimwengu wa kimwili. Kwa usijui unamwamini Mungu katika eneo gani, labda eneo la kuacha dhambi fulani. Tafuta Mungu anasaidiaje watu kuacha dhambi. Tafuta Mungu anasemaje katika neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Tafuta. Huwezi ukawa mzembe unasema Mungu, mimi nataka nije kuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana hapa Tanzania. Ehe. Uko nanilio kichwani mwako una andiko gani kwa habari ya mafanikio ya wafanyabiashara? Huna hata moja. Sasa utamwambia Mungu nini? Utamwambia Mungu nini? Na una mpango wa kufanikiwa? Wapendwa, Bwana Yesu apewe sifa. Tukasema kwamba ufahamu ni nuru ndani ya maisha ya mwamini. Ufahamu ni nuru ndani ya maisha ya mwamini. Haleluya. Utaandika Zaburi katika kipengele Zaburi 82:5, Zaburi 119 mstari wa 105. Kwa hiyo imani yako inatakiwa kujengwa katika nini Mungu amesema. Naomba niongee hiki kitu cha msingi nisije nikasahau huko napoendelea. Tulizungumza jana tukasema kwamba Mungu hajibu. Mungu anasikia maombi lakini anajibu neno lake. Watu ambao hamkuwepo jana, narudia hii point kwa sababu hamkuwepo jana. Nisikize kwa makini. Mungu anasikia maombi ya watu wote, maombi ya wenye dhambi na wasio na dhambi, maombi ya watakatifu na wasio watakatifu. Lakini Mungu hajibu maombi, Mungu anajibu neno lake. Mungu hajibu mifungo mirefu, Mungu anajibu neno lake. Mungu hajibu maombi kwa sababu tumeomba kwa masaa mawili. Mungu anajibu neno lake. Anasema ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kwa haijalishi umefunga siku 30, umefunga siku 21, una maombi ya mwaka mzima, una tabia ya kuomba masaa mawili. Kama unaomba bila neno la Mungu, unaomba maombi matupu. Mungu atakuonea huruma katika maombi yako, atamtuma Roho Mtakatifu kukufariji, lakini kujibiwa ni kuhusisha neno la Mungu katika maombi yako. Ndio maana ni muhimu kujua Mungu anasema nini kwa habari ya hiko unachokiombea. Unataka watoto wako wabadilike, unasimama na nini kumkumbusha Mungu na kumng'ang'ania Mungu ili abadilishe watoto wako? Ni tofauti mtu anapoenda mbele za Mungu na kulalamika. Usipokuwa na neno la Mungu ndani yako, utaomba maombi ya kulalamika tu. Lakini watu wenye neno la Mungu ndani yao wanaomba maombi ya ujasiri.
Imani. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Yes. Kwa najua mnajiulizaga, oh, mbona Mungu hajanijibu? Angalia kwanza, chunguza kwanza. Je, unasimama na neno la Mungu? Unaombaga neno la Mungu ama unaombaga nini? Walokole nina wasifu katika kufunga. Tunafunga sana. Kufunga, tunafunga sana. Lakini tunafunga tukiwa tunaomba nini? Tunafunga tukiwa tunaomba nini? Maneno yetu ama maneno ya Mungu? Nakuta mtu amefunga, anachokiwaza kuanzia asubuhi mpaka jioni ni ile nini? Chai atakayofungulia. Mama, nimefunga leo, chakula changu utaniwekea, nakula jioni. Anawaza tu kula. Hapati muda wa kusoma neno, kutafakari neno. Ni bora ufunge alafu ukeshe na neno kuliko ufunge umekaa unaomba maneno matupu. Sawa wapenzi, eh? Amen. Okay, kwa haraka haraka taandika pia tunatakiwa mambo ambayo yanaweza kutusaidia kujenga ujasiri wetu ndani ya Kristo ni kujenga tabia ya kuomba katika neno la Mungu. Okay? Dhamiria kuomba juu ya kile unachojifunza mpaka kidhihirike. Usichoke kukaa magotini. Omba mpaka kidhihirike. Marko 11:24. Tandika pia Samueli wa kwanza kwa habari ya Ana ambaye hakutoka magotini. Ukishashika neno la Mungu hakikisha kwamba unakaa magotini na hilo neno mpaka linakuwa halisi. Bwana Yesu apewe sifa. Jenga tabia ya kukiri na kutangaza neno la Mungu. Mimi ni kichwa si mkia. Mimi ni wa juu si wa chini. Nimebarikiwa niingiapo, nimebarikiwa nitokapo. Watoto wangu wamebarikiwa. Watoto wangu watakuwa hodari katika nchi. Watoto wangu ni baraka katika taifa. Watoto wangu ni baraka katika jamii. Tamka neno la Mungu. Tamka, tamka, tamka. Decree and declare the word of God. Tamka na kutangaza neno la Mungu kila wakati. Amina. Ukiwa na tabia ya kutamka na kutangaza neno la Mungu, mtu akija kwambia hiyo haiwezekani, unasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa sababu una tabia ya fanyaje? Ya kutamka neno la Mungu. Neno la Mungu linakuwa linakaa ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Hili ni jambo ambalo napenda kuwaambia wazazi mara nyingi ninapopata nafasi ya kuhudumu na nikiona kuna wazazi wengi. Epuka kuwatamkia watoto wako mabaya, kwa sababu unapowatamkia mabaya wanasikia, na wanaposikia inajengeka imani ndani yao ya kuamini yale mabaya ambayo umewatamkia. Kwa watoto wanakuwa sawa sawa na vile ambavyo umewatamkia. Usipende kutamka vitu ambavyo hauna mpango wa kuviona katika ulimwengu wa kimwili. Hauna mpango wa kujiona wewe ni mjinga alafu ujitamke, mimi ni mjinga sana. Hauna mpango wa kuona wewe ni msahaulifu sana. Yaani mimi na hii tabia yangu tuna unajimilikisha tabia yangu ya kusahau sahau. Na mimi na ugonjwa wangu wa kiuno. Mungu nisaidie. Ushamiliki ndio ugonjwa wako, Mungu anakusaidia nini? Yaani mimi mbona hii tabia yangu? Yaani umeimiliki kabisa, ni ya kwako. Alafu unataka Mungu akusaidie, na kusaidia kwa namna gani? Umejimilikisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usitamke vitu ambavyo hauna mpango wa kuvimiliki. Kama hauna mpango wa kumiliki umaskini, usitamkie umaskini. Kama hauna mpango wa kumiliki ndoa mbaya, usijitamkie ndoa mbaya. Kama hauna mpango wa kufilisika, usijitamkie kufilisika. Kama hauna mpango wa huyo mtoto kuzalia nyumbani, usimtamkie kuzalia nyumbani. Yaani wewe kwa tabia zako utazalia nyumbani wakati hauna mpango wa kuona kazalia nyumbani. Usitamke vitu ambavyo hauna mpango wa kuviona. Haleluya. Wazazi mlioko hapa tumeelewana eh? Na ndio maana wakati mwingine hata namna ambavyo tupo ni matokeo ambayo maneno ya wazazi wetu walitutamkia, na tusipojua kweli tunakaa katika hayo maneno tunajikuta tupo watu wabaya. Kumbe kuna maneno wazazi wetu walitutamkia. Sema katika jina la Yesu, kila ulimi uliosimama juu yangu katika hukumu, ninahukumu kuwa makosa. Bwana Yesu apewe sifa. Okay.
Tukaangalia pia namba 5, weka imani yako katika matendo. Weka imani yako katika matendo. Umeshajua neno, umeamini neno, unatamka neno, tenda neno. Imani ni matendo. Kama hautendi imani, imani imekufa. Kwa hiyo tutaona kwamba unaamini kwa matendo unayoyatenda kwa habari ya hicho unachokiamini. Kuna mahala nilienda sehemu walikuwa na kambi ya maombi, walikuwa wakiombea taifa. Lakini kabla hatujaingia katika maombi, nikawasikia watu wanazungumza mabaya sana kwa habari ya taifa, kwa habari ya viongozi mbalimbali, wanazungumza vitu vibaya sana. Nikatafakari, hawa watu wamekuja kwenye kambi ya maombi kuombea taifa, kuombea watumishi wa Mungu katika hili taifa, lakini maneno wanayotamka ni kinyume na yale ambayo wamekuja kuyaombea. Unaona ilivyo mbaya? Matendo yao hayalingani na kile wanachokiamini. Kwa kama matendo yako hayalingani na kile unachokiamini, ina maana imani yako imefanyaje? Imekufa. Kwa lazima uweke imani yako katika matendo. Na unapoomba kwa habari ya jambo fulani, hakikisha unatenda katika kuamini. Matendo yako yanaambatana na imani, kile ambacho umekiamini. Maneno yako yanaambatana na kile ambacho umekiomba. Imani yako inaambatana na kile ambacho umekiomba. Bwana Yesu apewe sifa. Jijengee tabia ya kuomba shukrani sahihi. Leo tuanzie hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Nitaenda kwa haraka sana, haraka sana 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 sana, ili tupate muda mzuri wa kuomba. Ili uimarike katika imani na kukuza ujasiri wako ndani ya Kristo, jenga tabia ya kuomba maombi ya kumshukuru Mungu. Shukrani ina tabia ya kuzidisha na kuongeza. Na ndiyo maana Yesu alipochukua wale samaki na mkate, alimshukuru Mungu. Baada ya kumshukuru, kilichotokea ni maongezeko. Usiruhusu shetani akakunyima kuona yale ambayo Mungu ameyatenda tayari katika maisha yako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya huyo mtoto, hata kama bado ana tabia ambazo si za kuridhisha. Mshukuru Mungu kwa ajili ya huyo mume, hata kama ana mambo ambayo si ya kuridhisha. Maana kuna watu wanatamani kuwa na watoto hawana. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya huyu binti yangu. Hata kama kuna mambo ninayatarajia abadilike, hajabadilika bado, mimi Mungu ninakushukuru. Shukrani ina tabia ya kuongeza na kuzidisha. Usiruhusu shetani akakunyima kuona yale ambayo Mungu ameshayafanya katika maisha yako kwa kufocus kuyatazama mambo makubwa. Mwambie Mungu asante kwa sababu sawa, sina nyumba, sina gari, lakini nina pa kulala. Bwana asante kwa sababu hata kama sili milo mitatu kwa siku, bado ninakula mlo mmoja kwa siku. Mwambie Bwana asante, hata kama sina nguo nyingi za kuvaa, ninazo mbili za kuvaa. Kuna watu hawana kabisa, wanavaa magunia, wapo. Mwambie Mungu asante, hata kama sina hela ya kununua mafuta mazuri, ninayo hata haya mafuta ya kula ambayo ninapaka kwenye nywele zangu. Mwambie Mungu asante kwa hiki ambacho umenipatia. Apostle Joshua Selman alitoa mfano fulani, akasema kwamba kulikuwa na baba fulani ambaye alikuwa ameishi maisha magumu sana na akadhamiria kwamba anaenda kujiua. Akaaga familia yake, akasema mimi nimechoka na haya maisha. Alikuwa na mke na watoto, akawaaga, akamwambia mimi nimechoka na haya maisha, sitaki mniambie wala mnizuie, naenda kujiua. Wakati yuko njiani na jamii yote inajua kwamba huyu jamaa amechoka na maisha, ameamua kwenda kujiua. Yuko njiani aenda kujiua, akakutana na mtu ambaye ni dhaifu, yuko tu huko, yani hana pa kulala, hana pa kula. Akamwambia hivi, baba, samahani, nimesikia unaenda kujiua. Akasema ndio. Unasemaje? Naomba, kwa sababu unaenda kujiua, naomba hizo nguo ambazo umezivaa ili sababu tunakufa umetunza nguo nipe. Akasema aise, wakati mimi ninajilaumu kwamba maisha ni magumu, Kuna watu wanatamani nilichokuwa nacho. Nataka ujue kwamba kiwango cha maisha ulichokuwa nacho ni maombi ya mtu mwingine. Kuna watu wanatamani kuwa na vitu ambavyo wewe leo unavyo. Emmanuel, kuna watu hawana koti kama lako leo, wanatamani kuwa na hilo koti, hawana. Kuna watu wanatamani kuwa na miguu ya kuja kanisani, hawana. Wanatamani kuwa na nguvu za kuhudhuria ibada, hawana. Unalalamika huku chuo, sijui ndani kuna joto kweli kweli, sijui nini nini nini. Kuna watu wanatamani kupata hiyo sehemu ya joto. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie Mungu asante kwa hiki ulichokuwa nacho, nilichokuwa nacho, asante. Baadhi yetu leo inabidi tuingie katika maombi ya toba, kwa sababu tumekuwa tukiishi maisha ya kulalamika tu na si kumshukuru Mungu kwa vitu ambavyo ametupatia. Shetani ametuzuia tusione yale mazuri ambayo Bwana ametupa. Unalalamika na miguu membamba na miguu mibaya, lakini Mungu amekupa sura nzuri. Kwa nini usimwambie Mungu asante kwa ajili ya sura yangu nzuri? Asante kwa ajili ya macho mazuri ulionipa. Najua ndio sina shape, lakini Mungu umenipa akili. Mimi ni wa kwanza darasani. Umenipa watoto wazuri. Umenipa mume mzuri. Ambavyo hauna visikuzuie kushindwa kuona ulivyo navyo. Visivyoonekana visikuzuie kuona vinavyoonekana ambavyo Mungu amekupatia. Mwambie Mungu asante. Hebu kwa dakika mbili hapo mwambie Mungu asante. Mwambie Bwana asante. Asante kwa hivi ulivyonipatia. Na wengine ambao tumekuwa tukiishi maisha ya kulalamika, mwambie Mungu ni rehemu kwa sababu nimelalamika sana kwa habari ya mwili wangu, kwa habari ya viungo vyangu, kwa habari ya shape yangu, kwa habari ya kichwa changu, kwa habari ya mikono yangu, miguu yangu, nimelalamika kwa habari ya familia yangu. Nimelalamika kwa habari ya wazazi wangu. Nisamehe. Akamwambia Mungu asante kwa ambavyo umenipatia. Asante kwa ambavyo umenipatia. Katika jina la Yesu. Kuna watu ambao wanalalamika kweli, yani huyu babangu huyu, yani mimi simuelewi kabisa huyu mzee asee. Yaani kazi yake mimi nikimwomba hela anipatie. Kuna watu wanatamani kuwa na baba asiyewapatia hiyo hela na hawana. Kuna watu wanatamani kuwa na mama wa kuwakumbatia. Mama yangu alifariki 2006. Kila wakati ikifikaga Mother's Day, siku ya mama duniani, moyo wangu unauma. Natamani kuwa na mama ambaye nitaenda kwake akanikumbatia, lakini sina. Naumia kuona kuna watu wana mama zao na wanawadharau. Mtu anaambia mama yake, ingekuwa kidogo tu ningekuzaa. Yaani wewe mzee unanizingua nitakupiga, unamnyoshia babako kidole. Unamnyoshia mamako kidole. Ni dhambi. Ni dhambi kutokumshukuru Mungu kwa yale ambayo amekupatia. Ni dhambi kutokuwa na moyo wa shukrani. Nilipopoteza mama, Mungu alinifundisha hiki kitu, kumshukuru Mungu kwa kile ambacho nilikuwa nacho. Kumshukuru Mungu kwa baba yangu ambaye ndiye amebakia. Hata kama anayo mapungufu, huwa namshukuru Mungu asante. Maana kuna watu hawana baba, lakini mimi ninaye. Baba ambaye nikipita kwenye changamoto nampigia simu, baba kuna mtu huko amenizingua, anakuja haraka. Anakuja haraka kunitetea kama binti yake. Maana najua kuna watu wanatamani kuwa na baba wa kuwatetea, hawana. Kuna watu wanatamani kuwa na mtoto mjinga uliokuwa naye, hawana. Wanatukana kwenye familia zao, wewe ni mgumba, kazi yako kujaza choo. Hawana hata mtoto wa kusema anaweza akazuia matusi wanayopata kwa wakwe na mawifi. Jenga tabia ya kumshukuru Mungu kwa hivyo ambavyo unavyo. Unapomshukuru Mungu kwa machache ambayo amekupatia, Mungu huwa anaongeza. Nilipomaliza form 4, Familia yangu haikuwa na ada ya kunipeleka chuo. Nilimwambia Mungu asante kwa hii elimu. Kuna watu walitamani kuingia form 1 mpaka form 4 lakini hakuna, hawajapata hiyo nafasi. Lakini mimi Mungu umenipatia nafasi, nimesoma form 1 mpaka form 4. Bwana nakushukuru. Sikuwahi kulalamika. Sikuwahi kulalamika. Na kwa sababu nilimshukuru Mungu, Bwana aliinua mtu akanisomesha, wala sio familia yangu. Mungu ambariki yule baba na mke wake. Unapojenga tabia ya kumshukuru Mungu, Mungu anainua watu kukuzidishia katika maeneo ambayo yana mapungufu katika maisha yako.
Amina.
Tulizungumza tukasema kwamba Mungu ana watu. Usimwekee Mungu limit kwa baadhi tu ya watu waliopo katika familia yako. Unamwangalia baba mdogo hana hela, mjomba hana hela, shangazi hana, Mungu mimi nani atanisaidia? Mungu ana watu wa kukusaidia. Anasema kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimika, nami nitatoa watu kwa ajili yako na taifa la watu kwa ajili ya maisha yako, kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Jenga tabia ya kumshukuru Mungu. Mungu atainua watu kukushika mkono hapo ambapo umeanguka ama umeshindwa kusimama. Sikuwahi kujua kama kuna mtu atatokea ambaye sina undugu naye, si kabila langu, kunisomesha kwa moyo wote. Yule baba na mke wake walinisomesha kwa moyo wote mpaka namaliza chuo. Sijawahi kusikia taarifa yote mbaya, labda wameninena vibaya kokote. Watu ambao si ndugu zangu. Na kulikuwa na ndugu zangu wenye fedha ambao hawakuinua hata senti kunisomesha. Sikupungukiwa hela ya nauli, sikupungukiwa hela za materials chuo, kwa sababu wakati wote nilikuwa namwambia Mungu asante, Mungu asante, kwa sababu mimi si kwamba ni mwema, nimepata hata elimu ya form 4. Mungu asante. Moyo wa shukrani una maongezi. Moyo wa shukrani unazidisha. Kanisa la mahali hapa tujifunze kumshukuru Mungu. Sijui kwa nini naongea kwa uchungu kiasi hiki. Tumekuwa na watu kumlalamikia Mungu kwa vitu vingi sana. Mungu anakuangalia sasa, mwanangu, mbona nimekupa hiki haunishukuru? Mbona una mama nimekuachia mama haunishukuru? Mbona unapata chai asubuhi haunishukuru? Tunaona ni kawaida tunakunywa chai asubuhi. Kuna watu hawapati hiyo chai asubuhi. Una baba una mama, lakini Mungu amekuachia bibi na babu, unakaa kwa bibi na babu. Tuwe watu wa moyo wa shukrani kwa Mungu. Baadhi yetu ilibidi tuwe na maisha ya mafanikio sana, lakini maombi ya malalamiko yamezuia mafanikio yetu. Maombi ya malalamiko yaliyozuia wana wa Israeli kuingia Kanaani. Utaikosa Kanaani yako kama hautakuwa mtu wa kumshukuru Mungu. Mungu ameandaa Kanaani kwa ajili yako tayari. Ukishindwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya mana aliyokupatia, utashindwa kuingia Kanaani kunywa maziwa na asali. Wana wa Israeli, wale watu sio hawakushangazwa, wametembea jangwani, viatu havijachakaa, nguo hazijachakaa. Hivyo hujawahi kujiuliza, mimi nishawahi kwenda mahali unafuatwa na watu wanakuomba msaada, yani unasema yani mimi naonekana tajiri au umependeza, yani kuna watu wamenunua nguo labda ya laki, hapo umenunua nguo yako ya 5,000 Karume, lakini watu wanakuambia umenunua wapi nguo? Yaani Mungu anakung'arisha, kumbe huna hata shilingi 10. Lakini kwa sababu ya moyo wa shukrani, Mungu anaachilia thamani katika vidogo ulivyokuwa navyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitoka hapa leo, acha kuomba tena maombi ya malalamiko. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kitu kingine ambacho ni cha mwisho, ukitaka kukua.
Kuza ujasiri wako ndani ya Kristo. Usikimbie mchakato. Geukie jirani yako, mwambie usikimbie mchakato. Na hasa sisi vijana ambao tunataka kujibiwa, yaani tupo kwenye kizazi ambacho tunataka mambo yaende faster faster, yaani ni shwa shwa, nimemaliza chuo, nimepeleka CV yangu kwenye kampuni fulani, nimeajiriwa. Wakinikataa hiyo siku narudi ndani, Mungu, kwa nini umenisomesha ili nikataliwe? Afu nakutana na jamaa ambaye amekataliwa na CV zake mara 50, lakini yuko anamsifu Mungu, Bwana hakuna kama wewe, Bwana hakuna kama. Afu wewe umekataliwa mara hii. Lazima tutambue ya kwamba Mungu ni Mungu wa kanuni. Mungu ni Mungu anayetembea katika kanuni. Upendo wa Mungu katika maisha yetu unamzuia kutupa majibu ambayo yanaweza kutuharibu. Na ndiyo maana ilikuwa ni rahisi sana wana wa Israeli kupita njia ya mkato na kuingia Kanaani ndani ya siku chache. Lakini Mungu alipoangalia ile njia ya rahisi, akaona kuna kikwazo ambacho kama ataruhusu hawa wana wa Israeli wapite katika hiyo njia, watamwacha Mungu, watarudi Misri. Kwa ili kujenga imani za wana wa Israeli, ili kuwaimarisha ujasiri wao ndani ya Kristo, ilibidi awapitishe katika mchakato. Tunaomba leo, nimeamini, nimeomba, watakupata leo. Kuna watu tunaomba maombi ambayo yamezidi uwezo wetu wa kupokea. Sasa Mungu alivyo mwaminifu, umemwomba Mungu sawa sawa na neno lake, lakini Mungu anaona mwanangu, sawa, umeomba sawa sawa na neno langu, lakini wewe uwezo wa kumiliki hiki ulichoniomba bado hauna. Kwa Mungu anachokifanya, anakupitisha katika mchakato wa kukutengenezea nguvu na uwezo wa kupokea ombi, majibu ya maombi uliyoyaomba. Kwa kujibiwa maombi ni mchakato. Ni tofauti na leo ukiomba hela ya sukari ni rahisi Mungu kukupa, lakini hujawahi kumiliki milioni 1 ama hujawahi kumiliki, yes, hujawahi kumiliki milioni 1, alafu unamwambia Mungu, Bwana, fungua malango ya mabilioni, fungua malango ya mabilioni Yesu. Mungu anaangalia sasa, mwanangu, juzi nilikupa 50,000 haukwenda kanisani, hii bilioni 1 si utataka kwenda kuishi katika sayari nyingine? Mungu anaangalia huyu mtu ananiomba milioni 1, wakati ile siku nilivyompa laki alimwacha mke na mtoto akaenda kwa kimada. Kwa hiyo inabidi Mungu akutengeneze kwanza, akupe uwezo wa kumiliki milioni 1 kabla hajakupa ikakuua. Upendo wa Mungu ni mkubwa sana kwetu kuruhusu kutujibu majibu ambayo yanaweza kutuua. Na ndiyo maana Daudi aliambiwa utakuwa mfalme, lakini hakuwa mfalme hapo hapo. Kulikuwa na mchakato wa Daudi kutengenezwa mpaka kuwa mfalme na hata kumtumikia mfalme mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Usikimbie mchakato. Majibu ya maombi yako yapo katika mchakato. Mtu mkuu unayetamani kuwa yupo kwenye mchakato. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tuangalie faida za mchakato. Mchakato unatusaidia kufungua macho yetu kujiona vile tulivyo. Mchakato unakusaidia kuyafungua macho yako Kujiona vile ulivyo. Usiseme kama wewe ni mtu mwenye uwezo wa kusamehe kama haujapimwa katika hilo eneo la kusamehe. Kuna watu wengi sana ambao walisema hawatakuja kufanya vitu fulani na leo wanavifanya hivyo vitu fulani. Kuna watu waliwanyoshea watu wengine mikono, yaani yule kafanikiwa kwa msaada wa mke wake kamwacha, mimi siwezi kufanya huo ujinga. Mungu akamfanikisha na yeye akamwacha mke wake. Mchakato unakufunua, unakufichua mbele za macho yako kwamba mwanangu, hivi ndivyo ulivyo. Wewe ni mchoyo, huna upendo, huna ustaarabu. Yaani yule mama shangazi yangu nilikuwa nakaa naye ni mchoyo kweli kweli. Na umekuja umepata nyumba yako unakaa na watu, siku umepika nyama umeifungia katika uvungu wa kitanda. Mchakato unafichua ili ujione wewe halisi ni nani. Kuna kitu watu wanasemaga kwamba Mungu anatujaribu ili aone tutafanya nini. Hapana. Mungu hatujaribu ili aone tutafanya nini katika hayo majaribu. Mungu anatujaribu ili sisi tuone tutafanya nini katika hayo majaribu, katika hizo nyakati na hizo majira. Mungu ni Mungu ambaye anajua yote. Anajua ni nini utafanya, anajua ni nini utaongea kabla wewe hujafahamu. Kwa Mungu anajua nikikupa milioni 1 ni nini kitakutokea. Ila wewe ndio ambaye haujui ukipewa milioni 1 ni nini kitakutokea. Kwa wakati mwingine Mungu anaruhusu kukupa milioni 1 kwa sababu ulikuwa unajiamini, Bwana siwezi kukuacha. Bwana siwezi kukuacha. Nijaribu Bwana uone. Wengi tunasema nijaribu Bwana, nijaribu Bwana uone moyo wangu ulivyo safi mbele zako. Mungu akamwambia mwanangu, moyo wako bado. Test me, oh God. Na maombi yetu ya kizungu. Oh, try me God. Na nyimbo zetu, Spirit lead me. Sijui nini nini nini. Asema, ah, sawa. Anakupa. Akikupa ndo unagundua, ai, kumbe upendaji ibada. Unapenda ibada kwa sababu una matatizo. Kumbe hauna heshima, haumheshimu huyo ndugu unayekaa naye ama mzazi unayekaa naye. Unamheshimu kwa sababu hujapata hela. Umepata hela unamwambia, yaani kwa nini hauna upendo? Ulinidharau sana wewe mama. Mungu amenisaidia. Unamhusisha hadi Mungu. Unadhani Mungu ni Athumani? Hey, nilikuwa nasubiri sana siku kama ya leo. Mungu anisaidie na wewe uone kwamba baraka sio yako peke yako, ni ya kwetu sote. Unamdharau mtu ambaye amekusomesha, amekaa na wewe, amekusaidia. Kwa hiyo ni wewe ndio ambaye hujui ukisoma utakuwaje. Mungu anajua. Ni wewe ambaye hujui ukiolewa utakuwaje. Na ndio maana kuna binti wakishaolewa wamemwacha Mungu mazima. Mungu anajua nikikupa mume Sharon, nitakusikilizia kwenye bomba. Mimi Sharon ndo sijui nikipewa mume, baada ya kupewa mume nitakuwaje? Mchungaji, wewe ndo hujui ukishapewa maelfu ya washirika utakuwaje, lakini Mungu anajua. Mchungaji nisamehe kwa kutolea mfano. Kwa kuna wakati Mungu anaweza akawazuia washirika kwa sababu anajua kuna kiwango nataka nimfikishe mwanangu cha kuweza kuhandle majibu ya maelfu ya washirika. Sasa sizungumzii kwa habari ya Pastor Deus, sawa? Sizungumzii kwa habari ya Pastor Charles. Nasema tu kwamba wakati mwingine Mungu anaona huyu nimempa washirika watatu, akikaa anasema nini amtoe zaka, sijui amfanyaje, sijui mfanya nikiwapa. Mungu anaona kuliko kuziua hizi roho elfu, ngoja nimtengeneze kwa sababu mwanangu nampenda sana. Kwa kuna baraka Mungu atazizuia ili kutengeneza kwanza capacity yako ya kuhandle baraka zake. Kwa sababu upendo wa Mungu kwetu ni mkubwa sana, kuruhusu Faida ya mchakato inakusaidia wewe kujiona ni nani. Mungu anakupitisha kwenye mchakato, anakupitisha huko, anakupitisha huko, ili macho yako yafunguke ujione. Moja ya maombi ambayo nilikuwa naombaga zamani ni kwamba Mungu nifunulie mimi nijione nilivyo. Nifunulie mimi. Na nikaja kujigundua kumbe na vitabia tabia ambavyo si sawa. Kwa hiyo ikanisaidia kuanza kudeal katika maombi na zile tabia ambazo haziko sawa. Kwa ukishafichuliwa mbele zako wewe ni mtu wa namna gani, inakusaidia kujiombea vizuri. Inakusaidia kujiombea vizuri. Mungu, ondoa hii roho ya uchoyo ndani yangu. Ondoa hiki kiburi ndani yangu. Ondoa mizaa ndani yangu. Inakusaidia kujiona maeneo ya madhaifu yako na kujiombea sawa. Amina. Tuko pamoja?
Amen.
Lakini mchakato unapima uaminifu wako katika kuliishi kusudi la Mungu. Utaandika Luka 9:62. Mchakato unapima uaminifu wako katika kuliishi kusudi la Mungu. Dhamira yako kwa kiasi gani upo imara katika kuhakikisha kwamba hata nini kitokee hautarudi nyuma. Ili Mungu akuamini ni lazima akujenge imara. Na ndio maana hata Ibrahim alijaribiwa imani yake. Mtoe mwanako pekee. Kwa mchakato unapima uaminifu wako na dhamira yako katika kuliishi kusudi la Mungu. Mchakato namba 3 unajenga uvumilivu wako. Utaandika Yakobo 1:2-3. Yakobo 1:2-3. Unajenga uvumilivu wako. Kuna watu hawana uvumilivu kabisa. Nimesema mwanzo, watu ambao wanataka vitu vya haraka haraka, shwa shwa, mambo yamefanikiwa. Shwa shwa, kitu kimejipa. Umefungua biashara mwezi wa kwanza, unataka upate mamilioni. Mafanikio yoyote ya haraka ni mafanikio yasiyodumu na hayatoki kwa Mungu. Umeelewa eh? Mafanikio ya haraka hayatoki kwa Mungu. Ndio, Mungu ni Mungu mwenye uwezo wa kukupa speed, lakini Mungu anatoa speed baada ya wewe tayari umeshakaa katika ule mchakato. Sasa ukisha win ule mchakato, Mungu sasa anakupa speed ya kukimbia. Kuna tofauti, mtumishi mmoja alisema kuna tofauti kati ya kuwa rush na speed. Sasa vijana wengi ama watu wengi tunapenda rush rush. Kwa mchakato unakusaidia kuwa mtu mwenye uvumilivu. Sawa? Unakusaidia kuwa mtu mwenye uvumilivu kwa kusubiri kizaliwe kile ambacho Mungu anataka kukizaa. Kuwa mvumilivu. Mtu mmoja alitoa mfano na nitautoa kama ambavyo niliusikia. Anasema kwamba wengi tunaenda katika migahawa, na katika ile migahawa, migahawa mikubwa, migahawa midogo, kama ambavyo mimi jana nilipikwa chakula kitamu sana na Suzi. Wakati nakula nikasema I say chakula ni kitamu, lakini nikatafakari nini kimefanya kile chakula kiwe kitamu. Isaya 43 inasema hivi, hata nitakapopita katika moto hautafanyaje? Hautaniunguza. Unapokaa kwenye mchakato ni kama unapopita katika moto. Sasa ipo hivi, kilichofanya kile chakula kiwe kitamu si kwa sababu kimewekwa tu chumvi ama kina nyanya ama kina pilipili hoho ama sijui kina kitunguu swaumu, ni kwa sababu kimepita katika moto.
Fikiria umeenda kununua nyama yako buchani, alafu vile vile haujaiweka katika moto, ukaweka chumvi, ukaweka nyanya, ukaweka pilipili hoho, ukaweka kitunguu saumu, ukaweka sijui mdalasini, alafu ukampelekea mume wangu chakula baba. Anaweza akasema mwanamke anataka kuniua. Lakini kinapopitishwa katika moto, zile nyama zinaanza kubadilika rangi. Kuna vitu vinaondolewa, kama kuna bakteria, kama kuna vitu gani. Chakula kinakuwa kitamu baada ya kupita katika moto. Maisha yako yanakuwa matamu baada ya kupita katika mchakato. Unakuwa na shuhuda zenye ushindi. Mungu mwenyewe ndo anajua ni vitu gani ambavyo vinatakiwa kuondolewa katika maisha yako katika huo mchakato. Ndio maana Ayubu akasema hivi, mimi ni kama dhahabu. Sasa hivi nina matope, sing'ai, siko sawa. Lakini nitakapotoka katika huu moto nitang'ara kama dhahabu. Bwana Yesu apewe sifa. Mchakato unakupa kuthamini mafanikio ya wengine na kuto kuyachukulia poa mafanikio yako. Andika Korintho wa pili 11:27. Tunamaliza eh? Alafu ya mwisho katika mchakato unakupa nguvu ya kuja kuwasaidia wengine. Siku moja nilikuwa naongea na rafiki yangu, akasema kwamba alikuwa anapata shida sana katika kumsamehe mtu fulani. Na alikuwa anamwambia Mungu, nisaidie baba, nataka kumsamehe huyu mtu. Amenikosea lakini siwezi kumsaidia. Siwezi kumsamehe. Nisaidie. Siku moja akajikuta yuko katika YouTube na video ya Joyce Meyer imepop up. Akawa anazungumza kwa habari ya msamaha. Alizungumza kwa taratibu na maneno machache, lakini yalipenya ndani yake, akaweza kumsamehe alikuwa hawezi kumsamehe. Unapopita katika mchakato, kuna nguvu Mungu anakuwa anaiweka ndani yako, nguvu ya kuweza kuwasaidia wengine. Mtu ambaye aliwahi kushindwa akaanguka akawa na uwezo wa kusimama tena, ana uwezo mkubwa wa kumsaidia mtu ambaye amepita hapo kuliko yule ambaye hajawahi kupita hapo. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anaruhusu tupitie mahali fulani fulani kwa ajili ya watu wengine. Kwa ajili ya watu wengine. Na nasikitika kusema hivi, lakini kuna wakati mwingine hata Mungu anaweza karuhusu ufiwe, akamchukua mtu fulani unayempenda sana, ili uwe na nguvu ya kuja kuwafariji wale watakaofiwa baadaye. Experience ama michakato inatupa neema ambazo wakati mwingine hata maombi hayawezi kutupatia. Kuna neema ya tofauti sana mtu anaweza akaipata katika mchakato. Bwana Yesu apewe sifa. Mchakato utakupa kuyaheshimu mafanikio ya watu wengine. Ukichunguza watu wengi ambao katika mitandao ya kijamii wana comment vibaya kwa habari ya watumishi ama watu wengine, ni kwa sababu hawajui what it takes kuwa katika hiyo nafasi. Gharama ambazo watu hao wamepita ama wamezichukua kukaa katika hizo nafasi. Usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Usimtukane aliyevuka mto. Aliyevuka mto ana uwezo wa kufundisha namna gani ya kuvuka na kukabiliana na ule mamba kuliko ambaye hajavuka bado. Kuna watu walikuwa wanawatukana wazazi wao, kwa nini hawawapi hela za nauli kwenda shule? Na leo hii wao wamekuwa wazazi, wanashindwa hata kumhudumia mtu mmoja, wakati baba yake na mama yake walikuwa wanahudumia wao watu 12.
Nikamsikia mtu mmoja anasema, aisee, yani katika haya maisha yangu nililaumu sana wazazi wangu, lakini sasa hivi ndo naelewa. Una mchakato unakupa akili, eh? Sasa hivi ndo naelewa. Siku moja nikakutana na meme fulani kwenye mtandao wa kijamii inasema, sasa hivi ndo naelewa kwa nini baba yangu alikuwa hataki kelele akirudi. Lakini kile kipindi ambacho alikuwa anakuja na kwambia nyamazeni, sasa yani baba yetu sisi kauzu sana. Yaani kama simba bwana ameingia. Lakini sasa umekuwa mtu mzima, umepita kule ambapo yeye amepita, now unaanza kumuelewa kwa nini alikuwa hataki makelele. Kwa mchakato unakupa kuthamini michakato ya watu wengine. Yule jamaa bwana ana hela nyingi lakini hasaidii watu. Mungu sasa amekupa hela, anakuja mtu kukuomba fedha, haumpi hata shilingi 10. Watu ambao wamepita katika mchakato ni watu ambao wanaweza kuthamini pia mafanikio ya watu wengine. Nakuta mtu anakuja, mchungaji Deus, una miaka 10 hapa, watu hawazidi hata labda sijui 200. Mungu sasa naye akampa kanisa. Nenda kafungue kanisa lako. Ndani ya mwaka mmoja uwe na watu labda 1000 au 200 ambao mimi sina. Asante mtumishi wa Mungu. Unakaa pale unasota, unasota. Unaanza kuelewa, kumbe huduma ndio hivi ilivyo. Huwezi ukamtukana askofu wako anayechunga makanisa 10 wakati wewe unachunga moja inakushinda. Huwezi ukamtukana mama yako anayewalea ninyi wanne wakati wewe huna hata mtoto mmoja, wewe mwenyewe kujilea unashindwa. Mchakato unakupa nguvu ya kuthamini mafanikio ya wengine. Ukiona mtu amefanikiwa unasema isee, yule mtu amefanikiwa katika ile eneo, ngoja nikatafute hekima na maarifa ya kujua amefanikiwa vipi pale. Au utakuwa mtu wa kutukana tukana watu ovyo na kudharau dharau ovyo. Kwani pale si nimekumbuka kitu fulani. Uje kuona kuangalia video fulani watu wanacheza, alafu ukishaangalia naona unahisi kama unaweza ukacheza kama wao. Yaani kichwani unaenda vizuri. Sasa simama sasa ucheze kama wao. Ndio unagundua aisee, kumbe si rahisi kama nilivyo dhani. Wapenzi wa mipira. Oh, kona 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 kona. Hadi pale amefanya mzembe pasi kidogo tu. Ingia sasa wewe. Cheza, alafu funga hayo magoli ambayo sasa. Yaani pale leo tungefunga hata magoli 10 lakini ni wale unawatukana wachezaji. Ingia sasa wewe. Cheza ufunge hayo magoli 10. Uje ukawa unakaa na mtu unaendesha gari afu mwenzako yuko pembeni anakwambia, wewe bwana utagonga yule. Lakini hajagonga mwenzako. Utagonga. Sasa kuna siku moja kwa mtu akamwambia mwenzake, ndugu yangu njoo uendeshe. Sio rahisi sana. Njoo uendeshe. Kwa mara nyingi tunakuwa tuna uwezo wa kunyoshea watu vidole na kudhani kwamba mafanikio yao ni ya kikawaida na unaweza kufanikiwa kama wao. Lakini ukweli ni kwamba ni kwa sababu bado haujafika katika hiyo level yao, ndio maana hauwezi ukaelewa. Lakini mchakato unatusaidia ku appreciate mafanikio ya watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ndio maana ni wazazi wachache sana ambao watawahukumu wazazi wengine na kuambia hajui kulea yule, sababu naye anaelewa namna gani malezi yalivyo magumu, namna gani inamhitaji Mungu kulea watoto. Tusimame. Kwa haya ni mambo ambayo tukiyaelewa namna yetu ya kuishi na watu itakuwa tofauti, lakini pia ujasiri wetu ndani ya Kristo utaongezeka. Tunapopita katika michakato, ujasiri wetu ndani ya Kristo unaongezeka.
Mchakato unakupa experience ya kutambua Bwana alitenda pale, alinipa mana, akanipa nguo, hata katika hili atatenda. Inakupa ujasiri kwa sababu ya zile experience za matendo makuu ambayo Mungu amekutendea. Mchakato unakupa kuheshimu mafanikio mengine, lakini pia kuto kudharau mafanikio yako. Ukiona mtu yeye akiwa tuna hela kidogo anagawagawa tu ovyo, anagawagawa tu ovyo. Ndio maana kuna mtu anasema hivi, hela ya kuongwa ni rahisi kuitapanya ovyo kuliko hela ambayo unaifanyia nayo kazi kwa bidii. Kwa sababu hela ambayo unaifanyia kazi kwa bidii, unajua maumivu yake, unajua mchakato wake ulivyo. Huwezi ukaitumia ovyo. Na ndio maana watu wengi ambao wanaishi kwa kutegemea wanaume ni ngumu sana kufanikiwa, ni wachache mno. Ni ngumu. Wadangaji, ni ngumu kufanikiwa. Kwa sababu ile hela haina maumivu. Ndivyo ilivyo. Ukipita katika mchakato, yaani mafanikio yako yana maumivu, unayalinda kwa nguvu zote. Utayalinda mafanikio yako kwa maombi, utayalinda kwa neno, kwa sababu unajua kule ambapo ilibidi Mungu akupitishe ili kukufanikisha hapo ulipo. Hautayachukulia poa maisha yako. Hautazini zini tu na kila binti. Hautaruhusu kulala na kila mwanaume, kwa sababu unaelewa wapi Mungu alipokutoa, alipokupitisha mpaka kukufikisha hapo ulipo. Hautachukulia poa maisha yako. Hautachukulia poa kile kitu ambacho Mungu anakitenda katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Nataka tuende mbele za Mungu. Mwambie Mungu, niimarishe ndani yako. Mwambie Bwana, nataka kukujua. Nataka kukufahamu. Niimarishe ndani yako. Kama utataka kunipitisha katika moto, nipite ili niwe chombo kile ambacho Mungu unataka niwe. Mwambie Bwana, nisaidie kuwa mtu wa shukrani, kuwa mtu wa neno. Mwambie Mungu, ninakutaka wewe na nguvu zako. Ninakutaka wewe na nguvu zako. Nataka kutoka kwenye kiwango hiki kwenda katika kiwango kingine cha kukuamini. Nimechoka kuwa na imani haba, kuza imani yangu. Nimechoka kuwa mtu ambaye sina imani kabisa. Nipe imani, nipe nguvu za kukuamini. Kwenye eneo lolote ambalo unahisi unahitaji msaada wa Mungu katika haya ambayo nimeyafundisha tangu Jumatano mpaka leo, mwambie Mungu, ninahitaji msaada wako. Anasema kwamba mkono wake si mfupi asiweze kuokoa. Anaweza kutuokoa hata katika nyakati ambazo tunahisi haiwezekani kuokolewa. Tuitie mkono wake. Amesema atatushika kwa mkono wake wa kuume ili tusianguke, ili tusipotee. Mwambie Bwana, ninahitaji msaada wako. Otherwise, kama umeridhika na kiwango hiko ulichonacho cha kumjua Mungu na cha ujasiri wako ndani ya Mungu, lakini kwa wale ambao hatujaridhika na viwango tulivyo navyo, unaweza ukaanza kumpazia Mungu sauti yako. Mwambie Mungu, nataka kukujua, ninataka kukufahamu, nisaidie katika huu udhaifu niliokuwa nao. Nyosha mkono wako unisaidie. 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 Sio ni watu ambao wanampazia Mungu sauti zao. Watu wanampazia Mungu sauti zao. Rasate nikoraba shata rata. Zeko shanda ramasete. Mimi Mungu, nimekuwa mtu wa kulalamika sana. Maisha yangu yote nimekuwa ni mtu wa kulalamika. Nimelalamika kwa habari ya wazazi wangu. Nimelalamika sana kwa habari ya wadogo zangu. Lakini nimesahau kwamba kuna mambo ambayo Mungu umenipa wengine hawana. Bwana ni rehemu. Yesu nihurumie. Nisaidie kutoka katika kulalamika kwangu. Kama Ayubu alivyoomba. Mwambie Mungu, nipe kutoka katika kulalamika kwangu. Fungua macho yangu. Achilia nuru yako katika Tena, nataka kukuamini tena, nataka kukuamini tena kwa habari ya watoto wangu, nataka kukuamini tena. Rasate likosati majatarabatele rikaya mandelisate likaya razande likosantariabaya dalako shatarabatele rimakaya mandelisa librahata majata karabateleko rimasandelikaya rababashete retalikaya mandelekea basata. Mwambie Bwana ni rehemu kwa sababu nilidharau mafanikio ya wengine. Rashente librati ya labasete retalikoya mashete likaya rababashete. Nikaona ni rahisi kufanikiwa kama wao, nikaona ni rahisi kuwa kama wao, kumbe nagharimu kuwa katika hizo nafasi. Bwana ni rehemu, Bwana ni rehemu, Bwana ni rehemu, Bwana ni rehemu, Bwana ni rehemu. Turehemu Jehova, turehemu Jehova, kwa manunguniko yetu turehemu Bwana. Rasante librako yabashetete menda rabatarabateleke yekanteli brahanta rasante keyerebo sarabatele jekatarabatariakaya ndaleko santeli brahantiama jekorabatare keyerebosia ndilakoyabashete kerebasia ndalekotarabasete kea mayako shantilia brale kea mandei. Mwambie Bwana, ninataka kukujua, ninataka kukufahamu, ninataka kukupenda, ninataka kukuheshimu, nataka kukujua, nataka kukujua. Jifunue Bwana kwa upya kwenye maisha yangu, jifunue katika namna ambayo itanipa ujasiri. Bwana, nataka kukujua kwa habari ya elimu, Wako wapi watu ambao wanachukia zile tabia mbaya walizonazo? Zile tabia mbaya walizonazo. Mwambie Mungu, ondoa uchoyo ndani yangu, niondolee uchoyo na nifanye kama wewe Yesu, tufanye kama wewe Yesu. Mwambie Mungu, nifanye kama wewe, niondolee, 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 niondolee. Maana Bwana siwezi kuondoa mwenyewe, ni wewe uwezaye kuniondolea hiki kiburi Yesu. Ni wewe uwezaye kuniondolea hiki kiburi Yesu. Ni wewe uwezaye kuondoa uchoyo Yesu. Ni wewe uwezaye Bwana. Ni wewe uwezaye Bwana. Ni wewe uwezaye Bwana. Ondoa Bwana, ng'oa kila pando la uharibifu ndani yangu. Ondoa kila pando la uharibifu ndani yangu. Nitengeneze niwe kama wewe Yesu. Matendo yangu ya reflect upendo wako Yesu. Maya tarabrahata. Jete kere basara batele. Reka ya raba baba shere teleke ya raba basete. Watu wakuone wewe kupitia maneno yangu. Watu wakuone wewe kupitia maneno yangu. Watu wakutukuze Yesu kupitia maisha yangu. Watu wakutukuze Yesu kupitia ubinti wangu, kupitia ujana wangu, kupitia posti zangu. Mara tarika ya raba bashete. Marika ya ndelelele bosata. Mwambie Bwana watu watukuzwe kupitia maisha yangu. Resa ya brana basete. Kupitia ulezi wangu, kupitia umama wangu. Shari braka ya raba basete. Make us like you, O God. Tufanye kama wewe Yesu. Tufanye kama wewe Yesu. Namna tunavyovaa, namna tunavyozungumza, namna tunavyotembea. Ye baratari ya kaya bashete. Rasata raba kaya mani. Mera kosa tiria braka. Mwambie Bwana niondolee uvivu. Uvivu wa kukutafuta, uvivu wa kusoma neno, uvivu wa kuomba. Mwambie Bwana niondolee uvivu. Rasata raba bashete. Kemea, sema na kukemea uvivu. Toka ndani yangu, toka ndani yangu. Jeta raba bashete. Reko sarabateli branda ya baya. Bwana niondolee uvivu wa kukutafuta wewe. Niondolee uvivu wa kuomba. Niondolee uvivu wa kusoma neno. Ninakataa roho ya usingizi inayonijilia wakati wa kusoma neno lako. Ninakataa roho ya usingizi inayonijilia wakati wa maombi. Ninakataa roho ya usingizi inayonijilia wakati wa kutafuta maarifa yako. Rashata rabasete. Kuna watu tunaweza kukaa muda mrefu, masaa mawili kupiga umbea, lakini hatuwezi kutumia hata lisali mmoja kuomba. Wanafunzi wa Yesu walikaa na Yesu. Yesu akawaambia kwamba mbona mmelala? Hamkuweza kukaa na mimi hata lisali moja. Hamkuweza kukaa na mimi hata lisali moja. Mbona tunaongeaga sana masaa mengi? Mbona tunakaa na marafiki wenzetu tukiongea masaa mengi? Mbona tunaongea na wachumba zetu kwenye simu masaa mengi? Lakini tunashindwa kumpa Mungu lisali moja. Tunashindwa kumpa Mungu nusu saa. Tunashindwa kumpa Mungu lisali moja. Lakini mashosti zetu tunaongea nao masaa mengi. Rasate ribashanta. Mekarabashete. Rasarabate. Rakaterekaya. Mwambie Bwana hapana, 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 hapana. Sitaki kuwa yule yule tena katika jina la Yesu. Sitaki kuwa yule yule tena katika jina la Yesu. Kutembea katika viwango vile vile tena nakataa. Ninakataa kutembea katika viwango vile vile vya kukujua. Nakataa kutembea kwenye viwango vile vile vya neno. Nakataa, nakataa, nakataa. Mwambie Bwana kuza imani yangu.
Sali amani. Jitamkie kwamba naingia viwango vingine, naingia katika viwango vingine, naingia katika viwango vingine, naingia katika viwango vingine, viwango vingine vya kujua Mungu, viwango vingine vya maombi, naingia katika viwango vingine, naiweka imani yangu katika matendo, naingia, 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 naingia katika jina la Yesu, naingia katika viwango vingine, tunaingia katika viwango vingine, viwango vingine vya kumpenda Mungu, viwango vingine vya kumpenda Mungu, viwango vingine vya kumpenda Mungu katika jina la Yesu. Jatatatatata rabababashetetete, naingia na watoto wangu, naingia na marafiki zangu, hatuachi kitu nyuma, tunaingia kwenye viwango vingine, tunaingia kanisa la ABC Global Mwanza, tunaingia, tuache watoto wetu, hatuache waume zetu nyuma. Masherekatarabasalabasaba marekeereboboshata mekarabasanteliapara yako yabashete, kama wana wa Israeli waliposema ya kwamba tutaondoka na watoto wetu, tunaondoka na watoto wetu, tunaondoka na mali zetu, nasi tunaingia kwenye viwango vingine, na kila mtu ambaye yupo katika hema zetu, katika jina la Yesu. Rasetereke rabatarabata. Bwana anawaingiza watu wake katika raha ya Kristo, katika Kanani. Masete rebosha makrasota riabasete. Kila moyo ambao uko Konsante mayaketo ryabande likanta lya braso jatekelikaya mande raso rabatia mande jeko sarabataria kaya setekere basatara makaya mashita. Kuna mabinti wanainuliwa katika hili kanisa. Kuna mabinti wanainuliwa katika hili kanisa. Mabinti watakaotembea na moto wa Mungu isivyo kawaida. Mabinti watakaotembea na moto wa Mungu isivyo kawaida. Mabinti watakaotembea na moto wa Mungu isivyo kawaida. Bwana anaachilia moto wake ndani yako. Hautatulia katika jina la Yesu. Hautatulia katika jina la Yesu. Hautatulia katika jina la Yesu. Utatembea na moto usio wa kawaida. Watu wataanza kukushangaa. Watu wataanza kukushangaa namna ambavyo unatembea na moto usio wa kawaida. Wewe mwenyewe utajishangaa. Rasori Abrahatara Maya kata ramaselele mera satara. Bwana anainua vijana. Bwana anainua vijana katika hili kanisa. Yeko rabasita ya brale watakaopeperusha bendera ya Kristo. Rasate ya kaya rabashete mako rabasiatele jetekele basante mandelekese librahanta yakaya mandeleso rasata rabakaya mande lisota librahata jetekerebo santilia baya mandele kosa liba santele jeta rabasata karababa rasalia kaya mande jeta rabasata rabakea mande. Kuna biashara zinainuliwa mahali hapa. Kuna biashara zinainuliwa mahali hapa. Mate likro santa libra hata. Roho Bwana anasema kuna mtu ambaye ulikuwa unataka kukata tamaa na biashara ambayo umekuwa ukiifanya. Ukahisi kwamba ni kama vile ulifanya makosa kufanya hiyo biashara. Kama uko huyo mtu hapa, sogea mbele. Mashata rababa. Marekotaria. Resanta riboshata. Wataka speed katika biashara yako. Wataka speed katika biashara yako. Kama uko hapa, sogea mbele. Mande liko shanta raba sete. Mashara batele kosa diba sete. Resanta labo kosa diba. Yande leko shata raba basia. Ndele ko santa ribo shete. Manda lako shata. Nani alikuwa anataka kuacha biashara? Anataka kuacha biashara? Roho Bwana anasema usiache. Usiache, sawa? Usiache, sawa? Nasikia kuna mtu alikuwa anataka kuacha biashara. Roho Bwana anasema usiache. Usiache. Endelea kufanya hiyo biashara. Nataka speed. Ndio. Imeshaisha hiyo. Mungu akisema nimeshasema. Usiache hiyo biashara. Mwambie tu Bwana asante, nitaendelea kufanya hiyo biashara. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naachilia speed katika biashara yako. Speed katika biashara yako. Yale ambayo hayakuweza kufanikiwa ndani ya muda wote ulioanza hiyo biashara, unafanikiwa kwa muda mfupi katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Speed katika miguu yako ya biashara. Speed katika miguu yako ya biashara. Kasi ya mafanikio. Kasi ya mafanikio. Kasi ya mafanikio. Kasi ya mafanikio katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Majata rabate. Rasota ramasete. Yekota libro hantilia ba. Jata karabasia. Yemantaria brala. Sema asante. Mashataraba. Maselekata.
Nasikia ndani yako kuna binti umekuwa ukitamani sana kumtumikia Mungu katika moto. Sogea hapa mbele. Nataka nikuwekee mkono. Tunaweza tukarudi. Natamani kumtumikia Mungu katika moto. Natamani kumtumikia Mungu katika moto. Natamani kutofautishwa. Natamani kutofautishwa. Marabasita liko shata rabakaya. Ndele kosa limande. Masha libra kosa liamande. Karabashete keli kaya mande. Zeko sarabate liko shata.
Mashaka Sada
Mando ribra hatili brahata lika yama sheteke. Rasota rabateli keyema. Majota riko sandi librande leko sarabate. Jeka taraba usantilia mande. Rasata karabashete keli kaya mande. Rasota lika ya ndele kosa lia brala. Roho ya nguvu inaachiliwa ndani yako. Roho ya nguvu inaachiliwa ndani yako. Roho ya nguvu inaachiliwa ndani yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Zanda kapala mana
Rekosa limandili brateleko mashata rabatarabatelero rekosanti libramazia ndeleko sharabatele bosia leka yabashete liko rabashete.
Manda
Bwana anakumiminia mafuta, anakumimina mafuta mapya kichwani mwako. Karabozima ndiye bayakaya bashete reko sanda raboboshete mareko santili braha mande likaya bashete. Moto mpya, moto, moto mariba santa likayaba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu ya maombi, nguvu ya neno, moto wa kumtumikia Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rekontorabadia, Mashada Dadabada, Yekanda Rabado Santoria Baha, Bajade Dontaya Kamparabadia, Masaka Mandorabadia, Mashada Dabadorian Taraba, Enezuza Masenanama, Mashada Dabakaria, Mando Koria Mahande Rabus, Rinoskando Lele Muskanto, Rakana Nuza Maso de Daba, Sharamanto Sakamana Muza, Rino Masaide Vandozu, Mashakama Rende Karamando, Razuzantayaba, Yekanana Masoza, Rino Masantayaba, Yekanunda Mash, Rezuziza Vandarash, Karamantoraba, Yekamantoriaba, Ashakaramondama, Mande Karamanda, Saina Bandoria Kaposh, Delay level in the name of Jesus. Delay increase. Delay increase katika level za nguvu katika jina la Yesu.
Muombe nguvu kwa kutoa katika moyo wako.
Masoka mekaraba razuza kalaba manda koraba shete kapalaba manto sakalaba mande koraba shelelebe solila hanta rakusanta manda karama suza masuza manto karabades le supra les compra ketela mando korabahanda masoze gelebaba zalabakonta kabusa
Muombe nguvu. Sawa. Muombe nguvu. Muombe nguvu. Sare kosha tarabasha tele. Sijui kwa nini Roho wa Mungu anasema tumuombe nguvu. Rasenta likosha labatele kizaya rabasia. Ndela kosa tarabastili mande likosha taraba. Resa rabatele kosa ntili bayande. Rekosha tarama setete. Lekata rama sheli braku santazia. La kosha tarabasila makaya. Ndela kosha teliko sata rabashete. Leko rimasita liko santa rabashete.
Increase, nguvu zako Bwana, hizo nguvu
Leko sarabashete kea. Manda lako shata rababashete. Maria kusantili brahata leko shata rebasinda librahata meyako sate leko sia rako shata rababashete. Hautaishia njiani katika jina la Yesu. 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 Bwana anaachilia nguvu mpya ndani yako. Bako satele mata lekusha ntele kosa rasande yabaya kato rabashete reta liko sande libra kaya mande shekatara basiko ya mashete.
Brahande Manda
Tunakukemea kuchoka kwa jina la Yesu. Mara babashete tete
Mazanda Rabakasha.
zebaraka ya bashete bande likaya basata rababa katika jina la Yesu.
Thank you. Shanda Oh.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana. Mimi sina mwingine ila wewe. Mwambie Mungu, pazie sauti yako, mwambie sina mwingine zaidi yako. Jingine ila wewe Bwana. Mimi
Sina mwingine
ila wewe Bwana,
kimbilio jingine ila wewe Bwana. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana.
Hebu kwa dakika moja tunakwenda kumaliza, mwambie Yesu nakupenda. Mwambie Yesu nakupenda. Wewe ndiyo heshima yangu, wewe ndiye utukufu wangu, wewe ndiye baba yangu, wewe ndiye maisha yangu, wewe ndiye fahari yangu. Yesu, watoto wako tunakupenda, hatuna mwingine zaidi yako Yesu, hatuna mwingine zaidi yako Yesu. Hatuna faraja ila wewe, hatuna Mungu ila wewe, hatuna kimbilio ila wewe, hatuna msaada wa karibu ila ni wewe. Katika yote wewe ndiye tegemeo letu, katika yote wewe ndiye msaada wetu. Tegemeo la maisha yetu ni wewe Yesu. Mwambie Yesu nakupenda. Pazie Mungu sauti yako, usikae kimya, mwambie Bwana nakupenda.